Official Mume, mambo vipi?
Fresh.
Upo vizuri?
Niko vizuri, niko burudani kabisa. Na nimefurahi vizuri sana. Niliwaambia watu kwamba Okello ni ngoma nyingine. Okello kashazoea joto la Dar es Salaam. Anatoa assist huku anakula Big G. Yaani katulia. Sura haina hata kipele, sura haina hata chunusi. Ametulia mtoto, anakufunga huku anakuamkia.
Anakufunga hapo?
Huku anakuamkia. Sasa si wakubwa wale. Yule mtoto mdogo anawafunga huku anawaamkia, shikamoo baba. Sasa hivi Okello angalia assist hiyo. Alafu assist yenyewe inaenda kwa Dube. Unajua Dube assist inatoka Uganda inaenda Zimbabwe, uiogope sana.
Mbali sana.
Mbali sana, inatoka Zimbabwe inaenda Uganda, inatoka Uganda inaenda Zimbabwe. Juzi tuliona kwamba ile mechi moja ile kwamba tuliona pale KMC assist inatoka Uganda inaenda Dar es Salaam kwa Zimbwe. Lakini leo tumeona inatoka zake Uganda inakwenda Zimbabwe. Ni hatari sana. Alafu Dube hajarogwa sasa hivi. Dube sasa hivi hajarogwa. Yaani kwamba wamemsomea mashehe, mapadri, watu wote wamemsomea Dube. Sasa hivi Dube yuko safi. Yaani sasa hivi hata ukirusha kiskadi lako utaumia mwenyewe. Dube huyu hapo msafi tunaona. Top score Zanzibar. Goli 3 Zanzibar. Huyo ndio Dube ambaye tulikuwa tunamtaka, ndio huyu sasa hivi. Yaani tumemvumilia, sasa tunakula matunda yetu taratibu. Unajua ukitaka kitu kiandae. Tumemwandaa Dube vizuri, tumempaka rangi, tumemtetea kwa nguvu zote. Mungu hapo kamkuza, naye ni mtoto wa Mungu huyo. Sasa angalia, wataenda jela wachambuzi wengi. Wataenda jela wachambuzi wengi. Maana katika mechi mbili za Zanzibar goli 6. Pigwa mtu 4, pigwa mtu 2. Yaani mwamba anapigwa 2. Hii ujue ni dabi ujue. Wasichukulie poa. Hii ni dabi ya Mzizima, tumeenda kuicheza ugenini. Ni marefa kutoka ugenini. Anapigwa mtu goli 2 anatulia. Hakuna Akaminko kapotea, hakuna Imidimao kapotea. Wote wamepotea, mtu anapigwa chuma zake 2 safi. Hii ndio Yanga tunaoitaka sisi. Sasa nikwambie kitu. Wachambuzi wanaenda jela. Waseme hii tena tumenunua, tumempa hela Bakhresa, waseme. Wakisema hivyo tu Bakhresa anawatia ndani wote. Sisi tutakaa pembeni, waseme na hii. Oh, Azamu mmenunua, waseme kesho. Wasiposema basi wachambuzi waoga. Mimi nataka waamke waseme kwamba hii Yanga amenunua, ili niwaone wachambuzi wengi jela. Na tunajenga jela yao inaandikwa wachambuzi.
Jela ya wachambuzi.
Yeah. Tunataka tujenge jela iandikwe jela ya wachambuzi. Mchambuzi hata DSJ hapa juu, mchambuzi huyo. Mchambuzi anatakiwa uwe wewe umesoma DSJ. Certificate una sasa mchambuzi huyo. Yaani mchambuzi unaenda unapewa 9,000 unarudi unaanza kuisema Yanga. Unaenda unapewa 7,000 unarudi unasema we utaenda jela. Utaenda jela.
Turudi kwenye mchezo official. Unamtazamaje Allan Okello pamoja na Dube hasa kile wanachokifanya uwanjani kwa umoja?
We Allan Okello, Dube, Pacome, Mudathiri, Duke Abuye. Allan Okello, Mudathiri, Duke Abuye. Alikamu kesho nitengezee herufi zao tatu. Utuambie kama Krismasi au kama KKT, tuambie wewe. Unajua muunganiko ni wa ajabu ule. Yaani kama unausonga ugali, hujui ugali ni wa muogo, ugali huu wa ndizi, ugali huu wa nini. Kwa sababu yani kuna mixer fulani inatokea hapo. Kwa sababu Okello akichukua mpira, kama anataka kutoa pasi anaenda. Kama anataka kuenda anatoa pasi. Kama anataka kupiga mguu wa kushoto anapiga mguu wa kulia. Alafu Dube yani kama yule ndege fulani alijikunguta manyoya au akajikunguta maji katoka. Dube katulia. Dube anakufunga, anachop, anakupiga tobo, anapiga vyovyote, anakufunga kwa kichwa, yani anafunga vyovyote. Kwa hiyo huu mchanganyiko wa Dube na Okello, hii chemistry tukiipata linakuja bomu. Lakini yote tusiwatishe sana. Hatujafunguka mambo mengi.
Hivi Msukuma Damaro kesi yake bado inaendelea ama ndo washafunga jalada?
Kuna kesi sasa pale. Kuna kesi sasa pale Msukuma Damaro. Msukuma Damaro huyu hapo anakipiga na tunaona anavyoingia uvunguni sasa hivi. Yaani Damaro tunamuona, hamna kesi. Hii kesi ile unamshtaki nani? TFF, unamshtaki Migration, unamshtaki nani? Kesi haina mwenyewe. Migration wapo, TFF wapo, Singida wapo. Sasa unamshtaki Yanga, unamshtaki Damaro alokabidhiwa na nchi.
Tunamgoja tu kocha wetu Gamondi hampe namba pale Taifa Star, basi kesi hamna sasa hivi. Mimi nashangaa kesi ya Damaro, unaona watu walikuwa mbele fronti kwa kesi ya Damaro, sasa hivi huwaoni wala kuwasikia, wapo nyuma. Alafu hiyo kesi ya mtu inayokuja sasa hivi ya mchambuzi, wao wanakwenda nyuma yake. Utasikia tuko nyuma yako, tuko nyuma yako Huruma, tuko nyuma yako, wakati kesi zao wao walikuwa wanaenda mbele. Sio, unanielewa? Wakati wa kesi zao walikuwa mbele, wameshindwa. Wakati wa kesi ya Huruma wanakuja nyuma, wataweza? Tanzania Damaro huyo
Kiwango cha Damaro kwa siku ya leo.
Kimezidi. Damaro alistahiki kabisa kucheza kuwa man of the match leo. Damaro yani ni mtu. Na wanamchezea alafu kina Akaminko kawapoteza, kampoteza Akaminko, kampoteza Himid Mao, ogopa. Kwa sababu hawa watu chuma. Kuna sehemu waligongana na Akaminko hadi Baraka Mpenja anakuambia chuma kwa chuma. Himid Mao umwamba wake wote kwa ule mwamba kakoma. Na tuliangalia ule mchezo wa kwanza tulivyocheza pale Chamazi, tuliwasoma jinsi wanavyocheza Azam, wanacheza toto, wanaingia chini ya miguu. Tukamweka Akaminko, tukamweka na Duke Abuye, chuma cha leli, Duke Abuye. Umeona walichofanya, tumewafunga mbili kiuraini sana. Damaro nani mtoto mdogo anatoa assist, watu wanadumbukiza kiulaini sana. Ni kwa sababu gani? Mpira unaanza, anapewa Faisal, mwamba Damaro anaingia chini ya miguu. Wewe usiangalie ile goli, angalia Damaro alivyopokonya ule mpira. Kaingia chini ya miguu, pap, kauchukua ule mpira, kapiga kwa Okello. Okello kampa assist Dube. Huyo ndo Damaro ambaye amechukua mpira kitemi mbele ya Faisal. Afa akatoa pasi, watu wameshinda. Huyo ndo Msukuma Damaro. Yaani Msukuma, yani ile angele pale. Bora wauzwe wote abaki Msukuma Damaro. Kuda dadeki.
Unaiona dabi ya Kariakoo Zanzibar?
Kesho wanajitoa na Mlandege. Mlandege 1 Simba 0. Kesho wanajitoa. Mlandege 1 Simba 0 wanajitoa.
Umeona Steve Barker pale juu?
Steve Barker alivyofunga goli la pili ile na Dube anashika anasema ha! Akufikiria kama Yanga itamfunga yule. Alifikiria Yanga atafungwa ili apate kiulaini. Lakini Steve Barker anapigwa goli la pili pale Azam kashika mkono anashangaa. Hii Yanga inakuwaje? Kesho anajitoa, mama yangu mzazi. Kesho anajitoa. Kama anataka Sabasaba asione, aishuhudie maonesho ya Sabasaba hapa Dar es Salaam. Kama anataka ayashuhudie maonyesho ya Sabasaba asicheze na Yanga. Lakini akicheza na Yanga, Steve Barker maonyesho ya Sabasaba yaoni, mama yangu mzazi. Hii Yanga sio kuichezea. Yaani Yanga ni sawa sawa timu imetoka Ufaransa au imetoka Uarabuni na kuja kuomba ligi Tanzania. Ukija haraka haraka unaweza kusema hii sio Yanga. Hii unaweza kusema hii timu ya Spain. Jinsi inavyocheza. Kwanza mpira wake 1 2 usiniguse. 1 2 usiniguse. Wewe yani watu tunakufungulia TV tu pale pap. Unasema Faransa. Hawa Faransa. Sasa Steve Barker anaomba kesho afungwe. Wenyewe wanaomba kesho afungwe. Wenyewe wanasema Mlandege tufunge kesho, wallahi. Kwanza wa Mlandege wanatisha. Kuna mtu anaitwa sijui Karinyo, kuna mtu anaitwa Samata, sijui kuna mtu anaitwa Aguero au Mlandege. Wametimia kweli kweli, watoto wadogo tu miaka 19 mwisho 25. Balaa kama nyuki.
Shukrani sana official.
Kesho wanakimbia.